Ni wakati mwingine tena, Oxfam kupitia kampeni yake ya Grow inakuletea msimu wa 5 wa Mama Shujaa wa Chakula. Katika msimu huu tutaona ushupavu na uhodari wa akina mama hawa wazalishaji wa chakula wadogo wadogo. Ama kwa hakika tutaona jinsi gani wa mama hawa walivyo majembe. Hizi ni sura za wavuna maendeleo. Je, nani ataibuka na ushindi wa vifaa vya kilimo, ufugaji au uvuvi vyenye thamani ya shilingi milioni 25?
Kina mama wote mama shujaa.
Wakina mama wote mama shujaa.
Wakina mama wote mama shujaa.
Wakina mama wote mama shujaa.
Kwa kilimo alizeti, kwa kilimo cha karanga, kwa kilimo kwa mtama wa kilimo.
Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa. Mama shujaa.
Mimi naitwa Lois Daudi Mazengo, naishi mkoa wa Singida, wilaya ya Mkalama, kijiji cha Maziriga, mtaa wa Kilili. Mimi najishughulisha na ulimaji, mkulima, mfugaji, nafuga ng'ombe, mbuzi, kuku, kanga, bata. Mimi pia ni mama mjasiriamali. Najishughulisha na shughuli za kilimo na ufugaji kwa ajili ya kujisaidia maisha yangu. Naishi na familia ya watu watano na watoto nao watano. Mapato nayopata kutokana na shughuli ya ufugaji na kilimo, mahindi nabakisha chakula cha familia hapa nyumbani. Na pesa ingine nawalipia watoto ada shuleni. Pesa ingine nawalipia watoto matibabu kwa ajili ya kutibiwa. Pesa nyingine nawalipia watoto nauli kwenda shule Boni Tabora. Ndio naajiri vibarua. Naajiri vibarua ili nipate msaada wa kunisaidia kulima. Changamoto ninazokutana nazo nikiwa ni mkulima mdogo mdogo, mbegu bora tupati kwa wakati, ukame, mvua inachelewa kuanza, na pia hatuna wataalamu wa kutuelimisha kwa ajili ya kilimo na ufugaji. Kuna umuhimu wa wakulima na wavuvi kushirikiana kwa ajili ya kusaidiana mbolea, ng'ombe wa kulimia, pamoja na madawa kwa ajili ya kutibu ng'ombe kipindi cha masika kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya kulima. Namshauri rais wetu Mheshimiwa Magufuli atusaidie tupate mbegu bora kwa wakati, atusaidie kupata vifaa vya kilimo kwa wakati na ufugaji, pia atusaidie tupate pembejeo kwa wakati na dawa kwa ajili ya mifugo kwa wakati. Mimi ni mfano wa kuigwa na wanawake wengine, ni mama mjasiriamali, ni mama mkulima, ni mama mfugaji, mama anayeishi na familia, anayetegemewa na watoto watano na familia ya watu watano. Ni mama mshauri wa vikundi, niko kwenye vikundi vitano vya kukopa na kuweka. Pia ni mama mshauri wa ukimwi wa wilaya, niko kwenye hiyo kamati. Pia ni mama anayewasaidia wanawake wenzangu kwa ajili ya kilimo, ufugaji, nawapatia mbegu, mbolea, tunasaidiana kimaisha. Ningependa kumpikia mheshimiwa wetu John Pombe Magufuli, rais wetu, chakula, ugali wa mtama, mboga ya majani inaitwa ndalu, mboga ya majani inaitwa nsansa, maziwa pembeni, ili atukumbuke sisi wakulima wajasiriamali, chumvi kidogo kwa umbali, chumvi ya kienyeji namwekea kwenye mboga za majani, inaitwa chumvi ya magadi, kwa Kinyiramba tunaita mlengo wa magadi. Na uweka hapo na mboresha rais wetu John Pombe Magufuli atukumbuke sisi wanawake, sisi wajasiriamali na wakulima na wafugaji. Mimi kwa jina naitwa Lois Daudi Mazengo, nimetokea mkoa wa Singida, wilaya ya Mkalama, kijiji cha Maziriga, mtaa wa Kilili. Mimi ni mama mkulima, mfugaji, mjasiriamali. Naombeni kura zenu, niwe mama shujaa wa chakula awamu ya 5 2016. Asanteni sana.
Ninaomba mpigie kura Lois awe miongoni mwa wanawake kushiriki shindano hili la 2016.
Wa mwanzo, wa mwanzo, wa mwanzo kweze adipi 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 p p adipi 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 p p.
Sisi ni wanafamilia wa Bi Lois wa Tanzania, tunaomba mpe kura zenu. Huyu mama ni mpambanaji, asanteni sana.
Hii ni mikono ya mama shujaa wa chakula.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Kina mama wote mama shujaa.
Wakina mama wote mama shujaa.
Wakina mama wote mama shujaa.
Wakina mama wote.
Mimi ninaitwa Lucina Sylvester Asei, natokea Shinyanga, mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Shinyanga mjini. Niko katika kata ya Kambarage, katika kitongoji cha Mwasele Mihogoni. Shughuli zangu za kila siku ni mimi ni mfugaji mkulima.
Baada ya kuona kwamba sifanyi kazi ofisini, nikaona nitakuwa tegemezi sana kwa mume wangu. Nikaona sasa ili nisiwe tegemezi sana na nikamchosha, lazima nibuni kitu ambacho kitanisaidia na mimi niweze kupata kipato, tuweze kutunza familia yetu. Baada ya kukubaliana na mwenzangu nikamwambia, akasema mimi ni mtu wa kazini kila siku, inabidi kitu utakacho kibuni ukipende. Mimi nikamwambia mimi napenda kilimo na ufugaji. Basi ndio nikaamua kufuga na kuendeleza kilimo. Yale mapato ambayo napata, kwanza nitoe chakula kwa ajili ya familia. Sehemu inayobaki naweza nikaiuza kwa ajili ya kujipatia kipato. Alafu pia naweza nikatoa sehemu kidogo kwa ajili ya kuweza kusaidia wengine wasiojiweza. Kwa mfano kwenye jamii inayotuzunguka tuna wajane, tuna watoto yatima. Na ibidi kidogo, ingawa sio kingi, hata kama ni debe moja moja unawasaidia, pia Mwenyezi Mungu ataona kwamba unawajali watu wake ambao uwezo pia haupo. Mimi ninaajiri vibarua, sasa kibarua wa kudumu ni yule ambaye analisha ng'ombe. Lakini kwenye kipindi cha mwezi wa 9 yule kijana anayelisha ng'ombe huwa nampa likizo. Na ninampa likizo kipindi hicho kwa sababu nakuta watoto wangu ambao wako shuleni wamerudi. Kwa hiyo zile shughuli ambazo anazifanya yule kijana ambaye analisha ng'ombe zinafanywa na vijana wangu. Kwa hiyo anaenda kwao, anapumzika mwezi mzima, alafu anarudi upya. Wakati mwingine ninaoajiri vibarua ni kile kipindi ambacho ni cha kilimo. Kwa sababu siwezi kufanya ile shughuli peke yangu nikaiweza. Kwa hiyo inabidi nitafute vibarua watakao nisaidia kwa ajili ya kupanda, kulima, kuweka mbolea na wakati wa kupalilia na kuvuna. Changamoto kubwa sana tunazozipata kwenye hizi shughuli zetu ni kwamba pembejeo zinakuwa hazifiki kwa wakati. Na sisi kilimo chetu tunategemea mvua. Kuna umuhimu pia wa wakulima, wavuvi na wafugaji kushirikiana ili kuondoa hizi changamoto ambazo zipo za ugomvi wa kila wakati. Mkulima akijitambua atakuwa na mipaka yake. Pia mfugaji akijitambua atakuwa na mipaka yake. Na kama hawana ushirikiano hawawezi kujitambua. Kwa hiyo ule ushirikiano utawafanya kila mtu aweze kuheshimu kazi ya mwenzie. Kwanza nampongeza sana rais wetu kwa juhudi kubwa anazozifanya za kuweza kutoa ufisadi na kuweza kuinua kipato cha watu walioko chini. Sasa mimi nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais aweze kutukumbuka sisi wajasiriamali wadogo wadogo ambao ni wafugaji, wakulima, wavuvi, tuweze kupata pembejeo kwa wakati na tuweze kupata elimu kwa ajili ya kuinua kipato chetu. Mimi naweza nikajivunia kwamba ni mfano wa kuigwa na kina mama wengine kwa sababu hapa nyumbani nilipo shughuli zote kuratibu kufanya nini na ziko mikononi mwangu kama mama. Mimi ndio mratibu mkuu wa shughuli zote za kila siku hapa. Na ninaweza nikasimamia miradi yote na inaenda vizuri. Mwenzangu yupo kazini, mimi niko nyumbani na watumishi, lakini shughuli zote zinakwenda. Na sijaona nimekwama. Mimi kama ningepewa fursa ya kumwandalia rais chakula, pale anapofika, tunamkaribisha, nampa kiti, anakaa. Kitu cha kwanza tunamkaribisha, tunampa maziwa. Hizo ndio mila za kwetu. Tukishamaliza pale, basi mimi nitakuwa naandaa, nitaleta ugali, kutakuwa na mboga za majani, nsansa, mlenda, kuku na zagazaga nyingine zile zinazokuwa zinahitajika. Sasa pale ni kwamba amegusa tu, tunaenda kuleta sasa ule ukarimu ukamiliki. Itakuja sasa wali kwenye sinia kubwa kabisa na nyama ya mbuzi. Pale mila na desturi za huku, maji tunaweka kwenye kamtungi kazuri na kikombe cha kuchotea, pale kutakuwa na glasi za kunywea, basi takuwa unajisaidia pale. Mheshimiwa Rais atakapomaliza kula, sasa tumekaa katika maongezi. Kitu cha kwanza cha kumwambia ni kwamba Mheshimiwa Rais, ninachokuomba usitusahau sisi wakulima, wafugaji, wadogo wadogo, hasa wakina mama, ukitegemea kwamba taifa hili linategemea sana akina mama kwenye shughuli za kilimo. Mimi kwa jina naitwa Lucina Sylvester Asei, Natokea mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Shinyanga mjini, kata ya Kambarage, katika kitongoji cha Mwasele Mihogoni. Mimi ni mama mjasiriamali, mkulima na mfugaji. Naomba kura zenu niwe mama shujaa wa chakula msimu huu wa tano mwaka 2016. Asanteni sana. Oh ya ye ilele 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 Magufuli kawambale wayewe kawamba lureme matuta matuta mali ya serikali. Oh ya ye ilele ilele ilele.
Sisi ni watoto Mama Lucina Sylvester Assey.
Mama yetu ni mama anayejishughulisha na shughuli za ujasiriamali. Mama yetu ni mpambanaji, anatusaidia sana sisi katika familia, ikiwemo katika masomo yetu, na amekuwa mtu mkubwa kutusaidia sisi mpaka hapa tulipofika.
Watanzania
Tunaomba kura zenu
ili mama yetu awe mama shujaa wa chakula msimu wa tano mwaka 2016. Asanteni.
Hii ndiyo mikono ya mama shujaa wa chakula.
Mama Shujaa wa Chakula, shibe ya Taifa.
Wekeza. Wekeza, inalipa. Wekeza. Wekeza, inalipa.
Sera itungwe,
sheria ifuatwe,
wakulima wadogo
haki tupate.
Wakulima wanawake kwa pamoja tunapaza sauti, tunasema tunataka miundombinu rafiki,
tunataka pembejeo
wakati, tunataka na masoko ya uhakika.
Haki ya kumiliki ardhi
ni yetu.
Inalipa. Inalipa.
Wekeza kwa wazalishaji wadogo wanawake, inalipa.
Mama Shujaa wa Chakula, shibe ya Taifa.
Kina mama wote, mama shujaa.
Kina mama wote, mama shujaa.
Kina mama wote, mama shujaa.
Kina mama wote.
Mimi naitwa Christina Machumu, niko Musoma vijijini, kijiji cha Chumwi, wilaya ya Musoma mjini. Mimi kazi yangu najishughulisha na kazi ya kilimo. Napenda kuwa mzalishaji wa chakula kwa sababu chakula hicho kinilinde katika familia yangu. Mavuno na matumizi ya chakula ninayoyapata, najipanga mimi na familia yangu pamoja na biashara ndogo ndogo. Hayo mavuno ninayoyavuna huwa ninapata junia 10 au 15. Sasa zikiwa 15 natoa junia 6, 9 hizi naweza nikauza. Nikiona kuwa hizi junia ni ndogo, kama nimepata 10 au 8, na siwezi kuuza, naacha kama chakula cha familia yangu. Mimi wakati wa kilimo huwa ninalima peke yangu, alafu nikishamaliza kupanda ninaajiri vibarua nikiwa na hela. Wale vibarua wananisaidia kama sehemu ya kupalilia. Mimi matatizo ninayoyapata nikiwa kama mkulima mdogo mdogo ni kukosa majembe ya pilau haya tunayoyatumia kulimia mahindi. Mfugaji anapata kwangu mazao kama ya chakula, na mvuvi anapata kwangu mazao kama ni chakula. Alafu na mimi ninapata kitoweo kutoka kwa mvuvi, alafu ninapata kama nyama kutoka kwa mfugaji. Mimi Rais Magufuli ninamshauri, wewe kama rais wetu tuliyekuchagua, sisi kule vijijini tuna maisha magumu, atuletee nyenzo za kilimo bora au aturekebishie yani bei ya mazao yetu tunayoyalima. Mimi ni mfano wa kuigwa na wanawake wenzangu kwa sababu mimi ni mkulima bora, halafu halisi. Kila wakati shughuli zangu ni za kilimo. Halafu ninawashauri wanawake wenzangu na wao wawe na upambele kama mimi mwenyewe ninavyokuwa. Kwanza, yani Rais Magufuli akija huku tafurahi sana, alafu nitampikia chakula kama ni wali usio na mafuta, mboga za majani na vinginevyo vingi au chai ya kawaida. Chisoka mulugongo chibojelesha bigunja chinabana kumugongo usoka kibaba mwishambo wa machumu soka kibaba mwishambo wa machumu soka kibaba mwishambo wa machumu.
Huyo Kristina Machumu ni mkamwana wangu, ndiye amenilea, nakaa naye vizuri, ananipikia, ananilimia, ananifuatia maji, kwa hivyo sina tatizo naye.
Mimi naitwa Kristina Machumu, niko Musoma vijijini, mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma. Mimi ni mkulima, ninalima mahindi, ninalima miogo, halafu ni mfugaji wa kondoo, bata na kuku. Naombeni mnipigie kura niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni sana. Hii ndiyo mikono ya mama shujaa wa chakula.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Kina mama wote mama shujaa.
Wakina mama wote mama shujaa.
Wakina mama wote mama shujaa.
Wakina mama wote.
Mimi naitwa Maria Alfred Mbuya, natokea Mbalizi katika kata ya Nsalala, tarafa ya Utengule Usongwe. Ni mwalimu lakini pia najishughulisha na shughuli za uzalishaji mali na ukulima mdogo mdogo, nalima mboga msimu unapokuwa wa mboga. Huwa najishughulisha na kilimo cha matikiti maji msimu unapokuwa matikiti maji, lakini kwa sasa hivi tulishavuna, tunasubiri kuandaa tena, na tunalima mahindi na maharage. Nimeamua kujishughulisha na shughuli nyingine mbali ya kazi ya walimu niliyokuwa nayo. Lengo kubwa ni kuongeza kipato, kwa sababu majukumu ni mengi. Mimi kama mtu mzima, watoto wanahitaji ada, kuna magonjwa, mshahara huwa haunitoshi. Kwa hiyo nikaona ni bora nijiingize katika shughuli ndogo ndogo kwa ajili ya kuongeza kipato. Ninagawa kwa sababu nina daftari maalum nimeliandika ambalo linasaidia kujua mahitaji gani yanahitajika katika kilimo changu, yani pembejeo, na ninapata faida au sipati faida kutokana na ile daftari ya mapato na matumizi ambayo nimeiandaa pale nyumbani. Kwa hiyo huwa naigawaje ile faida ndo inanipelekea katika matumizi mbalimbali madogo madogo ya nyumbani, na pia unakuta wakati mwingine mshahara haujatoka, mtoto amerudi nyumbani au anataka ada, basi nakuwa nina akiba ambayo nimeuza mboga mboga zangu. Huwa nikiuza mboga mboga zangu ninabakisha kidogo, nyingine natumia. Ile ninayobakisha huwa naitumia kwa ajili ya ada. Huwa naajiri vibarua pale ninapokuwa labda kazini nimeshindwa kupata nafasi ya kuja kuhudumia. Kwa hiyo huwa na jioni nakuja kuomba vibarua, kwa mfano maji. Nikisema nimwagilie mwenyewe shamba wakati mwingine ninashindwa. Kwa hiyo huwa naajiri vibarua kwa ajili ya kuniingizia maji shambani. Changamoto ninazozipata kwanza ni kupata mbegu feki. Ninapokwenda kununua mbegu madukani mara nyingi napata mbegu feki. Kwa mfano mwaka huu nilinunua mbegu ya bamia ambayo nilipanda ploti kama 3. Hazikuota kabisa. Na changamoto nyingine ni hasa swala la vibarua. Naweza nikawa kibarua nimemwacha shambani anifanyie kazi, lakini mwisho wa siku napokuja nakuta kibarua hajafanya chochote na pesa amekuja kuchukua. Na changamoto nyingine ni wadudu mashambani. Kwa mfano katika hii mboga naweza nikapiga dawa. Ile dawa niliyopiga kumbe haijaua wadudu wengine, kwa mfano vipepeo. Naweza nikapiga dawa, ninapopiga dawa upande huu vipepeo wanahamia upande wa pili. Baada ya muda tena ukija unakuta vipepeo wamejaa shambani wanatoboa mboga. Changamoto nyingine ni soko. Kama mwaka huu nimelima mboga lakini mtu anakuja kununua mboga kwa bei ya chini sana. Ilifika mahali Jumamosi iliyopita ile nimejikuta nauza ploti zote 3 kwa shilingi 5,000 ambayo haifidii hata kidogo gharama nilotumia ya uendeshaji. Kuna umuhimu wa kushirikiana baina ya wavuvi, wafugaji na wakulima kwa lengo la kubadilishana mawazo, kwa sababu hizi shughuli zinategemezana. Kwa sababu pia ninaweza nikawa mkulima na pia nikawa mvuvi na pia nikawa mfugaji. Kwa hiyo umuhimu mkubwa ni kupeana ushauri na kubadilishana mawazo. Kama ningepata nafasi ya kumshauri Mheshimiwa Pombe Magufuli, kwanza aweke kipaumbele swala la kilimo, wakulima wadogo wadogo, ashushe bei ya pembejeo na aongeze idadi kubwa ya viwanda vya usindikaji, kwa sababu kuna mazao ambayo tunayalima yanakosa, yanaoza ovyo. Kwa mfano nyanya, kuna mwaka nililima nyanya, wengi walilima nyanya lakini zilikosa sehemu ya kupeleka. Lakini naamini kama kungekuwa kuna viwanda vya usindikaji, nyanya ningezipeleka huko. Na ningependa pia awape kipaumbele akina mama, kwa sababu akina mama ndio tegemeo kubwa katika nchi hii. Mimi ni mfano wa kuigwa na kina mama wengine, kwa sababu kwanza ninajituma, Ninajiamini, ninapenda zaidi maendeleo, kwa sababu mimi ninategemewa na taifa kwa ujumla. Familia inanitegemea na ninajitahidi sana kuimudu familia yangu kwa sababu ninajishughulisha na huwa napinga sana uvivu. Ningepewa nafasi ya kumpikia rais, kwanza ningefurahi sana kwamba nimepewa nafasi ya kumpikia rais, kitu ambacho ni nafasi adimu sana. Ningempikia chakula ambacho ni cha asili, ambacho hakina viungo, mafuta. Kwa mfano huku kwetu tunapika mboga ya maboga. Mboga ya maboga ninaichemsha tu mboga, ninaisafisha vizuri, ninaichemsha, ninaweka motoni, naweka nyanya, vitunguu, chumvi, inachemka. Ile ni mboga nzuri sana. Ndio ambayo mimi ningempikia. Na ugali huku kwetu tunaupenda sana ugali wa ndizi na muhogo. Japo kuna ugali mwingine wa dona. Na napenda kusikia kutoka kwa Mheshimiwa Rais baada ya kula kile chakula, jambo moja alifanya kwa sisi wakulima wadogo wadogo, kutuongezea idadi kubwa ya viwanda vya usindikaji, ambavyo vile viwanda vya usindikaji ni vile ambavyo havitumii makemikali. Vile ni viwanda vinasindika nyanya kama nyanya bila kuchanganya na makemikali mengine. Mimi naitwa Maria Alfred Mbuya, natoka katika kijiji cha Mbalizi, kata ya Nsalala, tarafa ya Utengule Usongwe, katika wilaya ya Mbeya vijijini, mkoa wa Mbeya. Ninajishughulisha na shughuli za kilimo na pia ni mwalimu. Ninaomba kura yako ili niweze kuwa mama shujaa wa chakula katika msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni sana.
Naitwa Tadeo Mbuya wa Tanzania. Naombeni mumpigie mamangu kura ili aweze kuwa mama shujaa wa chakula msimu wa 5 mwaka 2016. Mamangu ni mpambanaji. Asanteni.
Hii ni mikono ya mama shujaa wa chakula. Gwejalile, gwejalile, gwejalile. Abana ba kisungu, bikijoba kisungu, gwejalile.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Wekeza. Wekeza inalipa. Wekeza. Wekeza inalipa.
Sera itungwe,
Sheria ifuatwe,
wakulima wadogo,
haki tupate.
Wakulima wanawake kwa pamoja tunapaza sauti, tunasema tunataka miundombinu rafiki,
Tunataka pembejeo,
wakati tunataka na masoko ya uhakika.
Haki ya kumiliki ardhi
ni yetu.
Wekeza kwa wazalishaji wadogo wanawake inalipa.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Mimi naitwa Eva Sikaponda, nakaa katika kijiji cha Kakozi, kata ya Ndalambo, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe. Nafanya shughuli za kilimo cha mahindi, maharage na pia nafuga. Nafuga kuku na mbuzi, ambao mpaka sasa kuku nina kuku 600 na mbuzi wapo 17, wapo 18. Na pia najishughulisha na shughuli za ususi, kwa mfano ushonaji wa vilago, mikeka, natengeneza batiki, mafuta ya mgando, sabuni za mche. Ni shughuli ninazozifanya nikiwa katika kijiji hiki cha Kakozi. Najishughulisha na shughuli za kilimo na ufugaji kwa sababu zinanisaidia kutatua mambo mengi ninayoweza kuyafanya kama kusomesha watoto. Pia shughuli zingine, kwa mfano mimi ni mama wa nyumbani, kwenye kupata chakula kiurahisi. Alafu na pia ninakuwa na familia, kwa mfano nina ndugu wanaonitegemea, ninaoweza kuwasaidia. Manake hizo shughuli ninazozifanya zinasaidia pia kwa wale jamaa wanaonitegemea. Mapato ninayopata, nagawa chakula kwanza cha kutosha, alafu nauza kwa ajili ya mahitaji muhimu yanayotakiwa kama kusomesha watoto, bima ya afya, pamoja na shughuli zingine zinazotakiwa kuzifanya katika familia.
Ninaajiri vibarua wakati wa kusafisha shamba, kulima na kupalilia. Changamoto ninazokutana nazo, kwanza kwa sababu tunatumia mvua. Kwa wakati mwingine mvua inaweza ikanyesha isiwe nzuri sana, kwa hiyo mazao yanakuwa hayapatikani kwa wingi. Na mvua ikinyesha vizuri, mazao yanapatikana kwa wingi vizuri. Ndio kuna umuhimu wa wakulima na wafugaji kushirikiana ili kuepusha mgogoro unaweza kujitokeza kati yao, kwa sababu wafugaji wataweza kuogopa kuingia na mifugo yao kwenye mashamba ya wakulima, kwa sababu ni watu ambao wanashirikiana kwa pamoja, wanafahamiana vizuri. Na pia wale wenye mashamba wanakuwa na mipaka kwa wale wafugaji, kwa maana ya sehemu za machungio. Ningependa kumshauri Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza, aongeze pembejeo za kilimo kama trekta, pawatila, kwa maana ya kuweza kutusaidia wakulima wadogo wadogo kurahisisha shughuli ya kulima. Ndiyo, mimi ni mfano wa kuigwa kwa sababu kwanza najiamini, nimethubutu na ninashughulika na shughuli nyingi mbalimbali za kuweka mazingira vizuri kama mwanamke, kusomesha watoto, nafanya shughuli za kunisaidia pia kuwapatia wanangu bima ya afya, na pia nimejitahidi sana kuhangaika na wanawake wengine kuwasaidia ili waweze kujua kwamba tunachotakiwa kukifanya kama wanawake ni kitu gani. Nikipata nafasi ya kumpikia Mheshimiwa Rais chakula, mimi mwanamke wa Kinyamwanga, nitampikia kwanza, mimi ni mkulima, kwa hiyo nitampikia ugali ulioiva vizuri, na nitachinja kuku ambaye nitamrosti kwanza, kisha namkaanga. Nakaanga ile nyanya na kitunguu, mchuzi wake ule nauweka pembeni, na ile roast naiweka pembeni. Na baada ya hapo naweka kwenye hotpot, nafunika vizuri, ninamkaribisha Mheshimiwa Rais kwenda kushiriki kula hicho chakula nitakachokuwa nimekiandaa. Na baada ya hapo tukiwa tunaendelea kula, nitamshauri Mheshimiwa Rais atuongezee pembejeo za kilimo na pia tutafutie masoko ili tusiweze kupata shida kama wakulima tunapokuwa tumepata mazao yetu. Mimi kwa jina naitwa Evas Kaponda, natoka kijiji cha Kakozi, kata ya Ndalambo, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe. Mimi ni mkulima, ninajishughulisha na masuala ya kilimo na ufugaji, na pia ni mjasiriamali. Ninaomba kura kwa Watanzania niwe mama shujaa wa chakula kwa msimu wa 5 kwa mwaka 2016. Asanteni sana.
Mama yangu anahakikisha kila siku ninapata chakula na ninakwenda shule. Mpigieni mama yangu kura ili awe mama shujaa wa chakula. Msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Hii ndiyo mikono ya mama shujaa wa chakula. Nene ne mwana wa Chinamwanga, nene inkalima swinya inkate kinkoko, nene kuwalenga mwensi tuwe paliponga mwe kuwalenga mwensi.
Wekeza. Wekeza inalipa. Wekeza. Wekeza inalipa.
Sera itungwe,
Sheria ifuatwe,
wakulima wadogo.
haki tupate.
Wakulima wanawake kwa pamoja tunapaza sauti, tunasema
Tunataka miundombinu
rafiki
Tunataka pembejeo.
wakati, tunataka na masoko ya uhakika.
Haki ya kumiliki ardhi.
Ni yetu.
Wekeza kwa wazalishaji wadogo wanawake inalipa.
Tutawaona washiriki wengine wa shindano la Mama Shujaa wa Chakula msimu wa 5 Jumanne ijayo saa 12:30 jioni. Endelea kufuatilia ITV pekee.